Timu ya Harambee Stars ilirejea nchini mapema hii leo kutoka jijini Tunis nchini Tunisia kulikokuwa ikishiriki mechi ya kirafiki dhidi ya Libya. Kenya iliandikisha ushindi wa mabao 3-0 kupitia wachezaji Paul Were na Dennis Oliech aliyeifungia timu yake mabao mawili.
Tangu siku za jadi, mataifa ya kaskazini mwa Afrika na magharibi yamekuwa yakishamiri barani katika ulingo wa soka. Mapema wiki hii Harambee Stars ililaza timu ya Libya kwa mabao 3-0 nchini Tunisia. Libya inaorodheshwa 47 duniani, nafasi 80 mbele ya Kenya.
Vijana wakiwa pamoja hivi na tuweze kuconcentrate nao, tusifanye mambo mingi ya kuwabadilisha kila wakati, tunaweza fika mahali. Hata tukipatana Nigeria, niko sure tunaweza fanya maajabu.
Hiyo pia ilikuwa ni motivation enough ya sisi kuweza kung'ang'ana nao na kuwashinda, lakini nasema tukiendelea hivi na tukipata pia friendlies mob inaweza kuwa inasaidia team, inaweza saidia team mahali hapo hivyo in the future.
We are planning to play against Egypt if possible by 15th of March before we go to Nigeria.
Huku Kenya ikiwa imepata fursa ya kujipima nguvu, kocha Nandwa sasa anaweza kubaini uwezo wa kila mchezaji. Hata hivyo, kibarua kigumu kinasubiri timu hiyo mwezi ujao watakapochuana Nigeria kwenye mechi ya kufuzu kwa dimba la dunia jijini Abuja.
Game yetu na Nigeria kawaida huwa ni game ngumu sana. Tunajua kwamba Nigeria wamefika finali, na sisi kivyetu hatuangalii sana Nigeria, tunaangalia maandalizi yetu. Sisi tunataka kuchunga timu yetu, tuhakikishe kwamba by the time tunaenda Nigeria tuko sawa.
Tuwe na imani. Imani ni kitu ya maana sana. Vile tumeenda Libya na tukafanya maajabu, hakuna kitu iwezekani.
Hata hivyo, wachezaji wanaosakata kabumbu ya kulipwa walioitwa kikosini hawakurejea nchini kwani walilazimika kurejea kwa waajiri wao. Victor Ogale, KTN Michezo.